Kuoza, tunaitwa watakatifu. Ile utakatifu njo ya wapi? Tulisema ile utakatifu tunaipokea kwa neema, mena hatuya ikuwa. Nikasema ni Yesu mwenye alikuya akabeba tabu zetu, akabeba mateso yenye tungepata, viboko vyenye tungepata kwa sababu ya hali yetu ya mubaya. Akatosha vazi yake ya utakatifu, akatuvalisha hayo siye. Sasa mbele ya Mungu tunahesabiwa haki, mena tungaliko kazi yenye naomba sasa Bwana wetu atutengeneze kusudi tufikie kufanana gisi anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukinisikia mzuri itakuwa bien. Na pale njo nikasema sasa, maandiko nasema mumehesabiwa haki si kwa matendo, asije mtu kujisifu. Donge matendo yetu haiko njo ilifanya tuhesabiwe haki, lakini kitendo cha kuamini kazi yenye Yesu alikuya fanya, akajifanya mwenye zambi kusudi sie ile wakati wenye tulikuwa nafanya zambi tuhesabiwe haki. Mais pour que tufikie kufanana ile yenye alitufanyizia kwa neema, inaomba tukue na ta ya kuikala kusudi bo atutoshe kwa mchafu ngapi yote. Ndio maana maandiko nasema aliyeiba asiibe tena. Ile neno inasemewa banaongeaka na mwenye alishaokoka, alishahesabiwa nini? Haki. Na ndio tukasema pale ndio kwenye huku kwa utakatifu yetu. Donge tunapokea utakatifu kwa imani. Ndio maana maandiko naturuhusu tutafute utakatifu. Kutafuta utakatifu ndio ya wapi? Ni wakati yenye baada ya kuokoka ninakuwa niko na tabia ya kwenye nilitokea, na wakati yenye ninakuya mujamaa ya Kristo, pale pale deja sitafanana ile jamaa. Me ifo niikale nikuwe na taa ya kujifunza ndani ya hii jamaa banatembeaka aye, ndani ya hii jamaa banaishiki aye. Na nilisema au fur et à mesure uko nasikiliza neno na neno uko nakukata ko vingine na neno uko nakutengeneza pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndio tulisema, pale ndio kwenye watoto wa Mungu tunakuweka ingia ndani ya kofizio. Wakati yenyewe tunapokea watu wapya wenyewe wanatoka ndani ya mashimo ya uovu kwenye sie tulitokaka zamani, na sasa tunawatafutia kwa vitu byenye sie tulishaka ikalia miaka kusudi tuviweze, na tutapenda baviweze msiku ngapi? Msiku moja. Tukasema ile njia nataka watoto ya Mungu tunashindwa kufanya nini? Kuendelea. Me Mungu kumbe anatusaidia, tunaweza kuelewa. Ah, huyu Mungu alimuokoa, alikuwa anafungiwa sana. Porque afikie kukua sawa mie. Enaomba naye akuwe na taa ya kuikala ili afikie kukua libre, kufunguliwa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Pale nimesema mtu hakuwa mtakatifu. Pale siyasema mtu hakuwa mtakatifu. Lakini pale mimi nasema utakatifu tunayopokea, tunaipokea kwa neema. Tunahesabiwa haki mbele ya macho ya Mungu. Lakini sasa inaomba tutengenezwe ili tufikie niveau yenye mwenye alituokoa anataka tufikie. Neno ndilo linalotutakasa. Neno ndilo linalotufanya kuwa safi. Neno ndilo linalotufundisha. Neno ndilo linalobadilisha tabia ya mtu. Pale kwenye watu wanasemaka tabia haina dawa. Tabia haina dawa, lakini tabia iko na dawa, kwa sababu kuko tabia ya wenye dhambi na tabia ya watu walio ndani ya jamaa ya Kristo. Sasa uliishi kule miaka, ulipagizwa vitu vibaya kule. Unapotoka kule inabidi sasa uwe na muda ya kuikala ujifunze tabia ya Mungu. Bwana sifiwe. Kusudi ufikie kuyua tabia ya Mungu na ufikie kufanana ile tabia ya nani? Ya Mungu. Pale njo kwenye unaonaka mtu anakuwa iko nabadilika pole pole. Yesu asifiwe. Mimi nafikiri pale tuko tunatembea pamoja. Maombi ya pamoja. Nilisema tutasoma verse Ya watu ambao walienda kwenye mlima kuomba, walienda hekaluni kuomba, lakini hawakukuwa ndani ya umoja. Kila mmoja aliomba yake kwa sababu walikuwa na lengo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nataka tusome ile shairi kuonyesha kwamba watu wanaweza kuwa pamoja lakini na haiko kwa umoja. Lakini sisi huduma hii Mungu alituita kuwa pamoja kwa umoja. Ndio maana tunaitwa umoja katika maombi. Hatuitwe pamoja katika maombi. Manake watu wanapokuwa pamoja katika kuomba ni kusema ni kama vile tunaweza kuwa hapa kila mtu na iko kuchake. Na Mungu akituona ataona kila mtu uko kuchake, iko na lengo yake. Lakini gisi vile tulivyoitwa sisi hapa, tunaitwa tukiwa pamoja, tutembee kwa umoja, kusudi tutakachofanya Mungu aone ke mtu mmoja njoo iko na kifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kusoma sasa. Tuweze kusoma shairi hapa Luka 18 shairi la 10. Luka 18 shairi la 10. 18 shairi la 10. Karibu kwa usomi Luka 18 shairi la 10. Tuweze kusoma lile shairi tujifunze kitu pale katika neno letu ambalo linasema maombi, maombi ya pamoja. Karibu sana kwa usomi, karibu sana. Ndio.
Luka 18 na mstari wa 10.
Ndio.
Siku moja watu wawili walienda kuomba kwenye hekalu.
Siku moja mwenye kunaeleza ile historia ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa anazungumza pamoja na wanafunzi wake. Kisha akasema siku moja watu wangapi?
Wawili.
Deux personnes balienda muhekalu kusali. Balikuwa na objectif moya. Kila mtu ilikuwa kwenda kufanya nini? Kuomba, kusali.
Mmoja alikuwa mfarisayo.
Ndio.
Na mwingine alikuwa mlipishaji wa kodi. Yule mfarisayo akajitenga na mwenzake akiomba hivi.
Okay, simama pale kidogo. Mnaona kwenye watu wanagawanyiana sasa pa njoo pale. Siku moja watu wawili walienda hekaluni kusali, kuomba. Kulikuwa wa kwanza alikuwa mfarisayo na wa pili alikuwa mtoza kodi, mlipisha kodi, taxateur. Bana, ukiuliza mwingine unasema unaenda wapi? Anasema ninaenda omba. Ukiuliza na mwingine anasema ninaenda wapi? Anasema ninaenda kumaombi. Utaombea wapi? Kwa kipi? Okay, sawa. Lakini kufika kwenye banaenda ombea bakagawanyana. Mwingine akajihengeka mkwe yake na mwingine akajihengeka mkwe yake. Sikia sasa maombi yenye wa kwanza anaomba. Akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu mie siko sawa watu wengine. Mie niko bien. Siko sawa watu wengine. Ulishaka niwezesha. Ninawezaka kufunga, kujuma. Ninawezaka kutoa zaka yangu. Na mwingine kwenye iko naye anaomba yake, Baba, sistahili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niongee juu ya hii verse mkonteste ingine tofauti na jinsi tunazoea kuiongelea. Kenye mimi natafuta tu hapa ni kuona kwamba kumbe watu wanaweza kuwa pamoja kuomba, lakini na hawako ndani ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kila moja iko pale kuvyake na mwingine iko pale kuvyake. A realite watu hawa wawili kutakuwa mmoja mwenye atasikilizwa na mmoja mwenye hatasikilizwa. Ambia mwenzako isikuwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe inawezekana watu wakuwe pamoja na haiko kwa nini? Kwa umoja. Mimi mwenye atapita na biko naomba ataona kwamba nilipita pale fulani na fulani biko pale, biko nafanya nini?
Biko naomba. Na mwenye naangaliaka mioyo, mwenye nasikilizaka maombi, sasa baona, ataona maombi yao iko na maresulta mbalimbali, kwa sababu wako pale lakini si kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine iko yake na mwingine iko yake. Lakini sisi hatuitwe vile, kwa sababu mwito tulio nao, tuliopewa na Mungu ni kwamba tutembee pamoja. Si pamoja tu, ni kwamba tutembee pamoja. Na kwa nini? Na kwa umoja, kusudi maombi yetu iweze kuleta harufu nzuri machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Yesu alitufundisha nini alipozungumza juu ya gisi tunapaswa kuwa tunaomba. Yohane 17, Yohane 17, tuanze tu kwa ile verse yenyewe tulisema tutasoma juu ya ombi ambayo Yesu aliomba kwa ajili yetu alipoona kwamba anataka kutuacha kudunia, alipoona kwamba misio yake kwa ile wakati imeisha. Tuanze kwa ile verse, alafu tutasoma ile ingine baadaye. Tuangalie maombi yenye Bwana wetu aliomba kwa ajili yetu. Tukiyasoma hapa polepole tutaelewa lengo yake ilikuwa nini kwa ajili ya jamaa ambayo ilikuwa ameianzisha, kama vile neno linavyosema kwa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Jean 17:11, tutavukia ku 20 na ku 23.
Yohane 17 mstari wa 11. Imeandikwa, mimi sitabaki tena katika dunia,
Ndio. Ule ni Bwana wetu. Mimi sitabakia tena katika dunia.
lakini wao wangali katika dunia,
Lakini aba benye mimi naacha si bangali mudunia.
na mimi ninakuja kwako.
Sasa ninakuja kwako.
Baba Mtakatifu, uwalinde kwa uwezo wa jina lako, lile jina ulilonipa, kusudi wakuwe mmoja kama vile sisi tunavyokuwa mmoja.
Ndio. Ulinipatia jina na lile jina liko na uwezo. Me sasa mie naenda. Me aba benye ulinipatia aba wanabakia munini? Mudunia. Chenye ufanye Baba, uwalinde kwa uwezo wa jina lako. Kusudi gani? Kusudi bakuwe mumoya. Kusudi bakuwe kitu kimoja. Swali lingine vile nilisema. Kusudi hawa wawe kitu kimoya. Basikuwe bitu mingi. Basikuwe tofauti tofauti. Mais pour que ile iwezekane, Baba, walinde kwa jina lako ulilonipa. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza ile 11. Merci. Vuka sasa pale ku 20.
12 yake. Siwaombei hawa tu, lakini ninawaombea vile vile wale watakaoamini kwa sababu ya mafundisho yao.
Fikia pale papa. Unasikia ile neno? Ile neno inatosha mumutu moya mo complexe ya kuzania ili maombi ilifanyiwe kwa ajili ya 12 disciples. Lakini Yesu anasema siombe tu juu ya aba benye mimi naona. Siombe tu juu ya 12. Siombe tu juu ya aba benye nimekuwa nao. Lakini mimi naombea na vote benye bataamini kumafundisho ya hawa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na ule ni mie na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lengo ya maombi yangu Baba haiko limite. Lakini mimi naombea na wote benye batakuya donge, wewe mwenyewe umekuya leo na benye habayaokoka, benye bataokokaka, hii maombi ni kwa ajili yao. Shuka kidogo.
2 na 1.
Ndio.
Ninaomba kusudi wote wakuwe mmoja.
Ninaomba na kusudi ya maombi yangu kuanzia kwa venye niko naona na venye batakuyaka nyuma bakuwe mungapi?
Mumoja.
Bakuwe mungapi?
Mumoja.
Inawezekana sisi wote gisi tuko hapa tukuwe mumoya kwa.
Ehe. Ndio.
Katika ulimwengu ya mwili haiwezi kusikilikana alikuwa anatafuta sema nini. Lakini katika ulimwengu wa roho inawezekana. Na ndio nasema Baba, haiko kusema mimi naombea tu hapa venye mimi naona na venye batakuyaka nyuma. Ninaomba kusudi yangu tu ni moya. Aba venye nimeacha mudunia bakuwe mungapi? Mungu atuwezeshe katika jina la Yesu.
Amen.
Endelea na usomi baba.
Kama vile wewe Baba unavyokuwa ndani yangu na mimi ndani yako. Ninaomba vile vile kwamba wakuwe ndani yetu kusudi dunia ipate kuamini kwamba umenituma.
Baba, aba batu bakikuwa mumoya sawa gisi weye uko ndani yangu na mie niko ndani yako, tuko mungapi?
Mumoya.
Mumoya. Nabo bakikuwa mumoya, nabo batakuwa ndani yetu. Lakini basipokuwa mumoya, bakikuwa mingi, habatakuwa ndani yetu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini bakitaka bakuwe ndani yetu, ni kusema hii akipe tukitaka tukue ndani ya Mungu naye ndani yetu, inaomba tukue mungapi?
Mumoya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini tusipoweza kufikia ile hatua, tutashindwa kukua ndani ya Mungu. Mungu atuwezeshe kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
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 Ni maombi ya kusihi. Baba, aba batu bakuwe ndani yetu, bakuwe mumoya, kusudi na dunia nayo yenye bikwamo ipate kutambua ke ulinituma na gisi aba ni batu yangu. Malizia andiko papa.
2 na 1 inaishia hapo papa.
Soma 23.
22.
22.
2 na 2. Nami nimewapa utukufu ulionipa kusudi wakuwe mumoja kama vile sisi tunavyokuwa mumoja.
Ele si ni troisième fois. Kule kuonza alisema wakuwe mumoja. Kule kuvendeye bakuwe mumoja. Kuvende bakuwe mumoja. Baba, ulinipatia gloire na ile gloire na mie nimewapa hayo. Sema amen. Me lengo yenye naacha nina bapatia utukufu.
Oh Yesu.
Si kusudi kila mtu akuwe kuchake. Lakini kusudi bakuwe mungapi?
Mumoja.
Seke bakipoteza umoya, banapoteza na utukufu yenye nimewapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bakipoteza umoja kwa sababu lengo ya utukufu yenye nimewaachia ni ili kwamba ile utukufu iweze kubakusanya fasi moya kama mtu mungapi?
Mmoja.
Mmoja. Asa pour que baendelee kuchunga, kulinda ile utukufu yenye baliachiwa basiipoteze, inaomba balinde umoja.
Umoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakishindwa kulinda umoja, wamepoteza nini? Gloire. Utukufu. Endelea baba.
2 na 3. Ninaomba nikuwe ndani yao na wewe ndani yangu kusudi wapate kuwa mumoja kabisa.
Ile ni ituru ya ngapi?
Ya 4.
Mnaona gisi Bwana wetu aliinsiste sana. 4 fois. Baba, ninaomba nikuwe mwa baba. Yesu alionaka nini comme prophète? Kwa sababu alikuwa kama nabii. Yenye liacha na insiste sana, anarudilia kitu kimoya mara nne mu maombi ngapi? Mu maombi moya. Na mimi nakwambia maombi haya haikukuwa ya kusababa katika jina la Yesu. Amen. Ilikula muda. Jinsi unaiona pale naandikiwa, bangefanya madetail yote. Selo wakati yenyewe ilikulaka na utashangaa. Kwa sababu hii ndio ilikuwa maombi yake ya mwisho Ya kutoka huku. Baba, nimemaliza misio, lakini haba watu wenye umeniachia sione kama bataendelea kukuwa mumoya, lakini mimi nataka ubalinde muwezo ya jina lako yenye ulinipatia. Aba batu mimi na ila haitoshe, mara moja bakuwe ndani yangu gisi na mimi niko ndani ya nani? Ndani yako. Aba batu mimi naona haitoshe, utukufu yenye ulinipa omwene na baachia yote na bamekuwa mungapi? Kusudi dunia nayo yenye bakwamo ipate kujua sasa inabaona aba batu ni batu ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, ninataka nikuwe ndani yabo nabo bakuwe ndani yangu, purke wakuwe mumoya. Malizia sasa.
Naam. Wapate kuwa mmoja kabisa.
Kabisa.
Na dunia ijue kama wewe ndiwe uliyenituma na kwamba unawapenda kama vile unavyonipenda.
Fikia tu pale.
Amen.
Ile njo itaacha dunia inayua ke wewe njo ulinituma. Ile njo itaacha dunia inayua ke unawapenda gisi unanipenda au gisi ulivyonipenda. Mungu tuwezeshe tusiharibishe kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu atuwezeshe kabisa. Mnaona chenye chenaacha shetani anakombatre umoya kwenye watoto ya Mungu. Ni kwa sababu njoo lengo ya Mungu ndani ya maisha yetu tuifikie. Sasa ile kitu iko kombati isiwezekanaki. Na ndio maana kitu kilipoanzwa kenye kinaitwa umoja katika maombi, kenye kitakuwa na kusanya watu bakutoka huku na huku, na hakutakuwa kusema mambo unatoka kuchisomo gani. Na njo kwenye shetani anapiganisha sana. Donge tushaka kuya mkitu kenye shetani anapiganisha sana kisiwezekanaki. Lakini inua mkono wako wa kuume juu, sema Baba utuwezeshe. Baba utuwezeshe. Baba utusaidie. Hii kitu tuifikie, tuiishi, ikuwe maisha yetu, kusudi tuweze kutimiza misio yenye uliweka ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Shetani anavitanisha sana ile kitu kwa sababu anajua kikiwezekana kinaikala pa basi. Na ndio maana anapendaka sana kupanda vitu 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 kusudi kisiwezekanaki. Lakini alichoanzisha Mungu kitawezekana. Sema amen. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe. Aba batu Baba nina baacha basi bakie tu hivi. Aba batu bakuwe mumoya Baba, dunia itayua namna gani? Ke unapenda aba batu kama habatakuwa mumoya. Mara mwane na bachie utukufu yako. Sasa tusicheze mu utukufu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie shairi la kufata sasa. Yesu alitufundisha namna gani katika kuomba, kwa sababu sasa tunaingia ndani ya somo yetu ambayo nasema maombi ya umoja. Maombi ya umoja, pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sio maombi ya pamoja, hapana, ni maombi ya pamoja, lakini kwa nini? Kwa umoja. Na lazima kuwe na vitu vitakavyoonyesha kati yetu kwamba hawa watu wanaomba pamoja na kwa umoja. Na kama visipokuwa katikati yetu, lazima tumulilie Mungu, Baba, tulishakapoteza kitu cha maana, turudishie nacho. Na inawezekana katika jina la Yesu. Amen. Kuna wakati shetani anaweza kutulinganisha watu mpaka unakosa kama biko hai. Lakini kumbe tu ni shetani tu.
Anatokea na kwenye hizi tokea. Anatokea na kwenye hizi tokea. Na ndio unaweza jiuliza probleme yetu ni nini? Tunafia nini? Kumbe shetani alishaka kuyajichimba mkitu kisiwezekanake. Lakini Biblia inasema msikose kujua hila za shetani. Lazima tumuangushe kwa jina la Yesu. Amen. Matthieu chapitre 18 verset 18. Matthieu 18 18. Tujifunze hapa Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha nini katika kuomba. Kuna kitu ambacho Yesu alitufundisha hapa ambacho tunataka tujifunze leo katika maombi ya umoja. Mathayo
Mathayo 18:18.
Okay.
Katika Biblia yangu imeandikwa hivi. Kukataza na kuruhusu. Hivi kweli ninawaambia, chochote mtakachokikataza katika dunia kitakatazwa mbinguni vile vile.
Fikia pale kidogo, tutia pause kidogo. Unasikia ile neno? Anasema hivi. Kweli kweli ninawaambia. Pale anasema na mtu moya. Pale anasema na mtu moya. Kweli kweli ninawaambia, chochote. Swali lingine nasema mtakachofunga au mtakachokataza, mkikataza kitu kudunia na mbinguni kitakatazwa. Ukisikia ile verse bien pole pole, utaelewa kwamba Yesu alitafuta kufundisha watu umoja. Chochote vous, tout ce que vous refuserez, chochote chenye mu donge nyie pamoja munaamua kukatala kitu fulani kudunia, na Mungu sataona nia yenu ya kukatala ile kitu, na mbinguni kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Eske pale alisema ati mtu mmoja angeshindwa kusema ati mtu mmoja wenu atakapokatala kitu, si angesema vile ingekuwa possible. Angesema mmoja kati yenu atakapokataa kitu kwenye dunia na mbinguni kitakataliwa. Lakini anasema chochote mutakacho. Ukisikia ile context na utaona kwamba Yesu alitaka kuleta watu fasi moya wakati yenyewe kunakuwa shida fulani, wajikusanye na waseme neno na Mungu yenyewe itafanyika kudunia na mbinguni. Sema amen. Haleluya. Chochote mtakachokataza, chochote kenyewe mtafungia, mte Baba, tumekuya sawa mtu mmoja tunakatala hichi. Mu objectif ngapi? Moya. Na Baba atakitikia na mbinguni kinakuwa vile. Unawaza ile ni autorité yapata gani? Mais ile autorité haipatikanake mu minorité. Inapatikana mu watu benye biko zaidi ya mumoya, banajikusanya na kuamua kukatala kitu kama mtu mungapi. Na Mungu anapoona mioyo yao anasema batu yangu ya ACUP bana katala hiki mudunia, na mbinguni kikuwe vile. Au banaitika hiki mudunia, banasema kikuwe mudunia, na mbinguni kikuwe vile. Donge haitoshi tu kukatala, lakini inabidi pia kuangalia tuko muatitide gani yenyewe inaweza kutupermettre tutakapokatala na mbinguni kifae nini kikubaliki. Ni kusema kwa namna nyingine hapa kwamba watu wanapokuja mbele za Mungu kukatala jambo fulani au kufungia jambo fulani, Mungu anaanza kaangalia kwanza wenyewe biko na katala, aone kama biko mungapi. Akiona habiko mumoya, atabangoya mpaka sasa mtatimiza kenye alisema. Bwana Yesu asifiwe. Parce que réponse yake atasema hapana, Mimi niliwaambia chenye nyie mutafungia na mbinguni kitafungwa. Mimi sasa nilipowaona niliona mko tofauti tofauti. Na siwezi timiza neno yangu wakati yenye nyie hamtimize neno yangu. Sasa unaona gisi watu wanaweza kufanya miaka na wako wanasomea Mungu handiko lake yenye alisemaka mena halitatimiaka. Kuna wakati tunafika mbele za Mungu tunamfundisha vyenye alisemaka. Baba ulisema hivi, Baba ulisema hivi, Baba ulisema hivi, Baba ulisema hivi. Ni kweli nilisema, lakini sasa utapenda mimi nikutimizie chenye nilisemaka na wewe na hukuangalia chenye nilisemaka. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo roho ni mumoya. Na yule nju mwenye anatutumia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona deja pale que tukisoma ile verse pole pole kisha tunatafuta place yetu mwile verse, tutaona ke tungali na kazi yenye naomba tuombe Mungu sana atuwezeshe, atutengeneze, kwa sababu sisi ni jamaa. Na kama sisi ni jamaa, lazima unikubali nikukubali kama ndugu. Na kama nitakukubali kama ndugu, kuna mambo mengine ambayo nikikuta hauyaweza, kumbe Mungu aniwezeshe niweze kutembea na wewe, na niko na kuombea, na niko nasema Mungu wezesha huyu aweze pale. Lakini nikitaka sie wote tuweze kufundisha gizi mimi nafundishaka, na tutagombana bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mie nimefikia, we unaweza kuwa ulishakaenda zaidi kuliko pale. Sasa lazima ukubali kunikamata mkono kama jamaa, kusudi na mie kuko siku ndawezaka na mie kusema kwa lugha saa weye. Mara moja napenda nizaliwe na niweze kusema kwa lugha. Mimi na haiko kusema ni mbaya, mimi ni susi. Mungu nisaidie na mimi niwezeke kufikia pale. Ile ndio familia. Ndio unaweza ona katoto kadogo kalisha kamata katoto kingine kadogo kenye kashaweza kutembea kidogo. Lengo ni nini? Aweze kutembea gisi na mie nishakaweza kufanya nini? Kutembea. Na akianguka hata mtoto mdogo atashikaza aende angalie gisi ya kumsimamisha, hata kama haiziweza kumsimamisha. Kwa sababu ni jamaa, anayua huyu ni ndugu. Sasa tukipoteza ile, tutakuwa tumetoka mu maombi yenye Bwana wetu Yesu Kristo alituombea. Lakini Mungu atuwezeshe kwa jina la Yesu. Endelea na usomi baba.
8 na tumesoma verse ya 18.
Ndiyo.
Tulikuwa kwa sehemu yake ya kwanza ya verse. Hivi kwa usikivu bora nitaanza tena mwanzoni.
Ndiyo.
Hivi kweli ninawaambia, chochote mtakachokikataza katika dunia kitakatazwa mbinguni vile vile.
Chochote mtakachokataza
na chochote mtakachoruhusu katika dunia kitaruhusiwa mbinguni vile vile.
Merci. Soma andiko la chini.
19. Kweli ninawaambia tena, wawili kati yenu hapa katika dunia.
Ndiyo. Wangapi? Wangapi?
Wawili.
Wangapi?
Wawili.
Mumoya?
Wawili.
Deux. Kweli nina kwenene mimi nabambia sibadanganya. Ba deux entre vous kudunia, hapana mbinguni. Watakapofanya nini?
Wakipatana kwa kuomba.
Fikia pale. Wawili kati yenu wakitaka kuomba, waache kuomba, wapatane kwanza.
Kwanza, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kweli ninawaambia wawili kati yenu, si ya deux personnes entre vous. Bale bawili ba kwanza wenye tulianza sema, abo balienda kuomba, mena hawakufanya nini?
Hawakupatana.
Na ndio maana mwingine akajiona yeye ni bora kuliko wengine wote.
Ndio.
Na akakuya akafundisha Mungu, lakini baba anakufurahiaka basi.
Wabiri nyiluchomo niveau hii. Sasa mimi naona gisi watu wangali mwa ile niveau. Mimi naona kama Mungu alinitoshaka mbali. Jumie niko différent. Na mwingine niko pale mkwe yake naye kuna sema baba, si stahili.
Ah, Yesu.
Kwa sababu hawakufanya nini?
Hawakupatana.
Sasa Yesu sana tufundisha kuomba ili kuparmi sombo ya maombi ya nguvu, maombi ya pamoja. Wawili kati yenu wakitaka kuomba wafanye nini? Waache kuomba, wapatane. Saba tamaliza kupatana.
Ndio.
Ibwa njo banakuya omba.
Maombi.
Sasa na sie tunaanza kaomba njo tupatane au tunaanza kapatana njo tuombe? Mnakumbuka jinsi Yesu alisema mahali fulani? Yesu alisema mahali fulani ke ukitaka kukuya toa sadaka.
Ndio.
Me unakumbuka niko na neno na mwenzangu. Ati ile sadaka yako usiipeleke kumadhabahu kwa sababu haitakubaliwa. Lakini cha kwanza cha kufanya, acha sadaka yako pale, haitakufa kitu. Anja enda tafuta mwenye mko naye shida, mupatane kwanza.
Ndio.
Kisha utakapokuya njoo unatoa sadaka.
Amen.
Na inakuwa na maana mbele za Mungu.
Nakubalika.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Wawili kati yenu, sisi ni umoja katika maombi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kama sisi ni umoja katika maombi, tukitaka kuomba, Yesu anasema inaomba tupatane kwanza. Tukishapatana kisha njoo tunaweza omba. Endelea baba.
Hakika inaandikwa hivi. Kweli nawaambia tena, wawili kati yenu hapa katika dunia,
Ndio. Hapa katika Butembo,
wakipatana kwa kuomba juu ya kitu chochote, Baba yangu anayekuwa mbinguni atawapa kitu kile.
Maombi ya umoja. Tofauti na maombi ya
pamoja.
Bakipatana kwa kuomba. Tunaona hali haiko bien. Inaomba tuombe, tutafute Mungu. Mungu atuonekanie. Bale watu watafanya kwanza nini? Batapatana. Na wanasikilizana chenye wanaombea. Ile saha, ile maombi ko différent na wakati yenyewe tunaweza kutana hapa, kila mtu na iko na chake. Kumbe kuna maombi ya umoja na maombi ya kipekee. Sasa ukileta maombi ya kipekee mu maombi ya umoja, na umedanganyika.
Naharibisha.
Si ndio?
Ndio.
Kama tulikusanyika juu ya kusema tunakuya kuomba, kumbe tupatane mchenye tunataka ambia Mungu.
Amen.
Hapa tunaambia Mungu afanye hivi. Sasa tukikuta wewe uko naombia visamunyu na sie na tulisema tupatane tuambie Mungu, tuoneshe Mungu hii mzigo.
Ndio.
Sasa unatuchanganya.
Unatukosea.
Juu tuko mu maombi ya nini? Ya umoja. Haiko maombi ya pamoja. Ni pamoja mekwa nini?
Kwa umoja.
Kwa umoja. Sasa wakipatana kwa kitu chochote. Sasa unaona kama kuko wakati yenyewe watoto ya Mungu tunachanganyikiwaka. Tunachanganyikiwaka. Mubitu vimoya vimoya wakati moya moya. Sasa tunakuya mbele za Mungu. Lazima tuelewe hii neno yenye Bwana wetu alisema. Tukisema hapa tusimame tuambie Mungu afanye hiki, lazima mioyo yetu ikuwe kukile kenye tunataka kuambia Mungu afanye.
Kukile Amen. Amen.
So Mungu akituona aone ke ni mtu mumoya mwenye kunasema kitu kingapi?
Kile kimoya.
Me akiona ke ni watu différents benye biko nasema vitu mingi à la fois. Na tumeanguka mwile verse. Est-ce que déjà pale nimesema mtu haizi jiombea? Kuko maombi ya umoja na maombi ya kipekee. Sasa kama tulikusanyika kwenye ibada juu ya kusema tukusanyike tuombe Mungu hivi, lazima tufate mwelekeo gisi Roho Mtakatifu atatuongoza.
Amen.
Kusudi mwenye tuko naomba akituona aone ke tunavala nini? Vazi moja.
Haleluya.
Pale tuko déjà maombi ya umoja.
Ndio.
Sasa Yesu anasema watu wawili kati yenu wakitaka kuomba wapatane.
Na wakishapatana watakuwa wako na kitu kenye walipatania kwa kusema kwa ajili ya hii tukusanyike tufanye nini? Tuite Mungu. Sasa ile kitu itakuwa susia kila mtu, kiwezekane, kifanyike, kikuwe. Na itafanya kwamba kila mtu atashikaza kumulilia Mungu kusema Baba tuangalie mwaiki, na mwingine tuangalie mwaiki, na mena ni kingapi? Na ni kimoja. Lakini mtu ukisema mimi nakuyaka tu na niko kubyangu. Uko pamoja na sie ube uko upande wa adui.
Upande wa uko muuaji deja, uko upande wa adui.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati ya vyako nayo iko. Lakini lazima ufate kwanza mwelekeo. Roho Mtakatifu anatuongoza kufanya nini wakati tuko ndani ya nini? Ndani ya ibada. Pale niko ndani ya ibada. Wawili kati yenu watakapopatana kuomba jambo, Baba aliye mbinguni ataleta jibu. Na ile jibu itakuwa inatoka muinio ya kwenye kulitoka sije. Endelea, endelea kwa wakati kiko nakimbia. Kama kuki kanaanza nichongea pale.
Mstari wa 20. Kwa maana pahali popote watu wawili au watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi ni pale katikati yao. Amina.
Amina. Pale ndio kwenye Yesu alisema, kwa sababu kwenye deux personnes au trois personnes batajikusanya. Unaona jinsi anatafuta tu umoja.
Ndio.
Kwa ajili ya jina yangu. Banasema tuende fasi fulani. Tuzikusanye fasi fulani. Pale pale na kwa iko natufungula kwa akili kuona ke Mungu haiko hapa juu tunaombeaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda na mkatedrale kwa ajili ya jina la Bwana atakuwa amu.
Ndio.
Sasa mwenyewe anakudanganya kati Mungu ashakahama, Mungu anahamaka, anakudanganya.
Ndio.
So tukikusanyika na kuveja hashe kuropwe.
Ndio.
Kwa ajili ya jina la Bwana. Kumbe naye atakuwa iko wapi?
Kabisa. Iko pale pale.
Kwa sababu anakuwaka kwenye watu mbili benye balizunga mtu mumoya kwa ajili ya jina lake.
Amen.
Mungu atusaidie kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu atusaidie.
Amen, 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 Hey,
Chapia hata neno hili makofi. Makofi hii ni ya Yesu.
Haleluya.
Ni ya Bwana wetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe Mungu anaweza, si ndio tunaweza muita popote. Au si ndio tunaweza mfukuza popote.
Ndio.
Katika makusanyiko yetu. Sasa tusifukuze Mungu katika makusanyiko yetu.
Ndio.
Anasema hivi, kwa sababu pahali wawili au watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina langu, ngalo na chima. Mimi nakuwa kama mara moja pale. Pale nakuta kwa tena kusema baba shuka, shuka, shuka baba, shuka baba.
Iko deja.
Il suffit seulement ya kusikilizana kusema twende tutafute Mungu di. Nati, aba watu wamenitafuta kama mtu mungapi?
Mmoja.
Automatiquement hata na huya na hata sema ashuke. Umoya yetu itamshukisha pa.
Amen.
Na akishuka atakatala kufanya mambo.
Atatenda baba.
Akishuka atakatala kukupa jibu.
Atajibu.
Akishuka atakatala kukuponya.
Ataponya.
Akishuka atakatala kuhudumia watu.
Atahudumia.
Na akishukia kwenye batrua na balikuwa batrua, uwepo yake chenye itafanya pale kitaleta na watu wengine kutoka nje.
Ndio. Amen, amen. Amen.
Sasa cha maana zaidi hapa, semfai Mungu atuwezeshe.
Tukubali.
Tukubali Mungu atuwezeshe.
Ndio.
Tukue kitu kimoja gisi anataka. Na ile umoja yetu ishukishe uwepo yake.
Haleluya.
Na ile uwepo yake ifanyizie watu vitu.
Ndio.
Na vile vitu vikokote na venye viko nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Mahali watu wawili au watatu. Mimi anasema bien. Anasema ti deux. C'est que bale ba biko différent. Anasema trois. C'est que pale kuko pluriel. Hakusema eh. Unaona pale?
Seke watu watakuya ni watatu, watu watakuya ni wawili, wanatoka maeneo mbalimbali.
Ndio.
Lakini watakapofika katika uwepo yangu hawatakuwa tena deux ou bien trois. Est-ce que muona pale?
Ndio.
Batu batakuya ni wengi, batakuya ni bambili, batakuya ni batatu, lakini kwenye batakusanyika habataonekana homo ba trois.
Ndio.
Bataonekana mu mungapi?
Mmoja.
Mara mwana mimi ndashukia.
Oh Yesu tusaidie.
Bale bakifanya pale maombi itakatala kuleta odeur ya bien.
Mara moya. Manukato.
Lakini tukikuya tuko ba trois, tunakuya tuko ba deux, na tunakuwa na muibada tunabakia tu ba deux ou bien ba trois, basi tunafukuza uwepo ya Bwana.
Kitu pana.
Ambia mwenzako usifukuze uwepo ya Bwana.
Usifukuze uwepo wa Bwana, ndugu yangu, dada yangu.
Tumalizie pale, tuendelee vendredi. Tuendelee vendredi, tuko mu maombi, maombi ya umoja.
Merci.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.